Mimi napenda kuuliza sababu hapa tunaambiwa mradi unapita, mradi unapita, hatujui unapitia kata gani au unapita mtaa gani. Naomba nijibiwe hicho kitu.
Mimi swali langu linaenda pamoja na mama aliyouliza, itapotokea jibu sasa mradi unapita sehemu gani, na sisi tuliopo hapa mjini tutakuwa na nafasi gani ya ajira? Labda aidha umepita mbali na hapa mjini, sisi wa mjini hiyo ajira tunaipata vipi? Sio?
Mpaka tuko hapa, tunapita katika maeneo yote ambayo yatapitiwa na mradi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hautaweza kupita mbali kutoka zaidi ya hapa, kwa sababu reli yetu iko hapo mbele. Na tunaambiwa mradi unaenda sambamba na reli ile ya zamani. Hata ikiachana haiachani kwa umbali ule mkubwa sana kusema unaweza kuzuia fursa. Kwa hiyo fursa zitakuwepo.
Swali la kwanza, huu mradi wa SGR kwanza tumeupokea kwa mikono miwili, lakini kuna taarifa ambazo zilikuwa zimezagaa kuhusu huu mradi kwamba huu mradi umehamishwa huku unajengwa kwingine huko. Sasa ningependa tueleweshe kama kweli huko huku au huko wapi.
Msubiri tukiwaletea taarifa kama viongozi, hilo ndio lifanyie kazi, sio maneno ya kwenye mikahawa, kwenye vijiwe, hayo yanatupotosha. Naomba kuanzia mkutano huu tulizingatie hilo.
Mimi napenda kuuliza na kuelewa. Umesema kwamba ukiwa na kiwanja ukakutwa una miti, miti ile ndio inatakiwa kulipiwa. Alafu je, mimi kama mfano kama nina kiwanja tu hata miti haipo kuanzia muda huu kama uliotajwa, kwa hiyo haitakiwi niendeleze shughuli zozote pale.
Hapana, hii nielezea nisema kwamba kinachothaminiwa na kulipa fidia kwanza ni ardhi yenyewe, halafu majengo na maendelezo, halafu pia na miti na mimea na mazao. Ardhi hata kama tupu, kama uwanjani pale hamna chochote juu, lakini ni ya kwako, utalipwa fidia kwa thamani ya ardhi. Kwa hiyo mali zozote ambazo hazihamishiki zitakazokutwa eneo lako zitafidiwa, ikiwa ni pamoja na ardhi yenyewe.
Īliswali lyane nalībūja abo balendelea na kūlīma īhaha bbihī nīlileli boye gete ninga bendelee?
Sasa hivi waache au waendelee kulima?
Wanaolima karibu na reli kwamba waendelee au vipi? Hii reli ya sasa hivi ina eneo lake la hifadhi kutoka katikati mita 30 kulia na mita 30 kushoto, jumla mita 60. Hilo ni eneo la hifadhi ya reli ambayo haitakiwi kufanya shughuli yoyote ya kibinadamu au ya kimaendeleo, ambayo maana yake haitakiwi kulima kwenye eneo hilo la hifadhi, haitakiwi kujenga, haitakiwi kuchungia, haitakiwi kuweka kisima, haitakiwi kuweka chochote, kwa sababu eneo hilo linalindwa na sheria. Hukutakiwa kufanya shughuli yoyote kwenye eneo la hifadhi ya reli. Kwa maana hiyo sasa, kama kutoka katikati ya reli huko huku ndani ya 30 au huku ya 30, wewe hutafanyiwa uthamini na hutafidiwa kwa sababu uko ndani ya eneo la reli. Lakini ukiwa nje ya lile eneo la reli tukakufuata kwenye mradi, wewe utafanyiwa uthamini na utafidiwa. Kwa maana hiyo, kama uko ndani ya hifadhi ya reli hukutakiwa kuwa na shughuli yoyote unaendelea, unalima au unafanya chochote. Haya, sasa kwenye maeneo ya nje ya reli kama nilivyosema mwanzoni, kwenye hatua hii hatutakiwi tena kuendelea na maendelezo mengine. Hatutakiwi kuendeleza kulima, hatutakiwi kuendelea kujenga wala chochote, na ikatoa sababu kwamba mthamini anachukua kile alichokikuta tu. Sasa leo ukapanda ukachukua hela yako nyingi tu uliokuwa umehifadhi kwenye kibubu, ukaenda ukachukua mbegu za mahindi au za maharage, ukaenda ukaweka hapo. Wathamini wakapita wiki ijayo, bado hajaanza kuonekana juu, hata yaona yeye atachukua kwamba ni ardhi tupu. Kwa hiyo hiyo hela yako uliochukua kwenye kulima, kwenye kununua mbegu za mahindi utakuwa umeipoteza bure. Maana tuasisitize usifanye maendelezo mengine sasa hivi.
Kuhusiana na reli ya kale ikubitaga hene ni reli ya haha iliho reli mpya iyo ikuzengagwa siliho alama zili situle moyo maeneo ene. Kwa hiyo abali mukati ya maeneo ene ayo zilibite moyi abo bagulipwa ki bagulipwa fidia boga ulugiko lulemaga ukalima hampelo ukagula lieneo lyako sehemu yose yose yingi ilo ulipa kwaki.
Olipagwa hela shakwisama hoi. Welelwa lulu ngikulu.